Niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwezekana kila siku mhariri atoe tahadhari ya ugonjwa wa corona, angalau hata maneno mawili matatu kwenye TV zetu, kwenye redio zetu, kabla hata hujatangaza taarifa ya habari, pawepo hata na mistari miwili ya maneno ya kupambana na corona. Tukizalau ndugu zangu, tutakwisha. Mpaka leo dawa haijapatikana, wanatibu symptoms, lakini dawa ya kuponyesha corona haipo. Ninawaomba sana Watanzania, kupitia message hii ambayo naitoa hapa jeshini Lugalo, ikawaguse Watanzania, ikawaguse Watanzania. Nchi nyingi zimetoa tahadhari. Nchi nyingi zenye mashirika ya ndege zimestopisha ndege zao kusafiri kwenda kwenye nchi tofauti. Nchi zimepunguza safari. Hata sisi ndege yetu inayoenda India ilienda jana, ikirudi leo haitaenda tena kutokana na karantini iliyowekwa kwenye nchi hizo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania, narudia tena kuwaomba hili likawaguse. Niwaombe pia Watanzania, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila tunapoomba mahali ambapo huwa ni final ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Mungu anaweza kila kitu. Kila mmoja katika imani yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe anaabudu mti, awe anaabudu nini, tukamuombe huyo Mungu aweze kutusaidia ili janga hili, pamoja na tahadhari tunazozichukua, lakini hili janga lisije likaingia katika nchi yetu.